Kuingia na shutuma ama kuwakashifu ama kuwalaani, bali tuwaone ya kwamba aelewa hali yao, na kitu anachofanya ni kuwaambia amani iwe kwenu, kumaanisha kwamba kama vile ambavyo Mtakatifu Petro Krisogoni anavyotufundisha na kutuambia kwamba amani ni chipuko la mapendo, ni muungano wa umoja na ni ishara safi ya usafi wa moyo. Hivyo mwanzo anawatakia amani, na amani hii imezidi amani yoyote ambayo mwanadamu anaweza akamtakia mwenzake. Na tunakumbuka maneno yake Yesu Kristo aliposema kwamba amani ni wapayo, sio kama ile ambayo inatolewa na ulimwengu, kwa sababu ni amani itokayo kwake Mungu Mwenyezi ya kuweza kutusaidia kustahimili na kusimama wima katika maisha yetu, hivi kwamba hata tunapokutana na magumu ya namna gani, bado tutasimama imara. Yesu Kristo alijua wasiwasi uliokuwa na wanafunzi hawa, alijua hofu iliyojaa maishani mwao, lakini kwake anapowaambia kwamba amani iwe nanyi, na baadaye tunaambiwa kwamba akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Kwa nini aliwaonyesha mikono yake na ubavu wake? Aliwaonyesha mikono na ubavu kuweza kuwakumbusha hali yao ya dhambi, kwa sababu ndugu zangu wapendwa, kila tunapotazama msalaba tunajua kwamba kile kilichomsukuma Yesu Kristo msalabani ni dhambi ya kila mmoja wetu. Alikuja duniani humu, Mungu alipokuja duniani humu, tuambiwa kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.